Sasa wako na serikali yao, hata huko hatakikani. Anataka kuchukua mafuta yote ya kutoka South Sudan. Hata anasema mafuta ya South Sudan badala iende ipitie Port Sudan, anataka anunue Kenya ichukue mafuta ya South Sudan. Karibu tupigwe vita na watu wa South Sudan. Mambo ataambia ni sababu zote za kwenda kumsalimia Kanja, lakini tumemwambia Kanja akituita kesho tutamheshimu, ni mmoja wetu, because mimi sitaki huyo Kanja pengine anashurutishwa na hao wakubwa wake. Police, their clarion call ni utumishi kwa wote, lakini ile iliyoko ni utumishi kwa Ruto. Ni lazima polisi iwe kutumishi kwa watu wote. Wao wenyewe wanaumia, wanakatwa mshahara, wanalipa kodi, watoto wao hawajaenda grade 10, wao pia wanalia, lakini wanatuambia tuvumilie tu, tuvumilie tu. Wanatumana habari, wanasema tuko pamoja nanyi, hata tukiwatupia tear gas ni vile tumeamrishwa. Wao sasa imefika wakati Wakenya wanataka uone wazalendo ni kina nani. Nikiwaambia, nikiwapatia Wiper, unajua tulibadilisha jina from Wiper Democratic Movement to Wiper Patriotic Movement. Sisi ni wazalendo halisi na tutaungana na tukisikiliza ground ya Riggy G na DAP ya ndugu huyu, na hata tunasema ndugu zetu hao wanadhulumiwa wa ODM, kina Sifuna na kina Babu Owino, wakuje tuungane, tupeleke huyu jamaa nyumbani mapema. Wangapi wanasema wakuje tuungane? Kwa hivyo nikisema Wiper, niambie komboa Kenya. Wiper. We mzalendo uko tayari kukomboa Kenya? Wiper. Nikisema komboa Kenya, sema one term. Komboa Kenya. Harambee. Tea Room. Mimi pia nilikuwa naelekea kutoka Tea Room naenda Meru. Mimi nilisoma Meru huko, kwa hivyo njia za kwenda Meru pia ziko hapa. Na nikikosa njia nikifika Embu naenda Sekuru. Kwa hivyo Tea Room ni kwangu pia. Wacha niwatambue kwa niaba ya wenzangu wa chama cha Wiper Patriotic Front, because kabla nimpatie audit. Hawataongea. Jameni, what is your problem? Yaani watu wetu wenyewe. Anaitwa Nora Bosibori. Hata ongea, nataka tu muone. Alafu kuna wakili pale Ndegwa Njiru. Unajua sisi hatuna tofauti ya DCP na Wiper. Sisi ni kitu kimoja, ama sivyo? Kwa hivyo na tunataka tufagie Nairobi hii, hakutatokea mtu ambaye atachaguliwa na chama cha UDA, hata kutoka MCA mpaka gavana, ama sivyo? Na zote tunaungana. Huyu mtu anaitwa Sakaja ameumiza watu, sasa anataka kupeana Nairobi kwa mtu huyu ambaye anaitwa Zakayo. Asante. Ile pengine msikie tu sauti ya msichana huyu. Hatari sana, anasomesha kompyuta.
Kanairo power! Gen Z power! Mimi natoka kule Dagoretti North, kuna mama pale mkatili, mama mbaya sana alifukuza Riggy G. Tuseme aende asiende? Aende asiende? Alipatiwa 10 million, akaenda Bomas, akafukuza Riggy G na akapiga vijana wetu. Sisi kama wamama wenye tumezaa tunasema tujazaa goons. Kwa hivyo mama mkatili afanye nini? Afanye nini? Kasongo! Kasongo! Asanteni.
Basi nitampa anza kutupatia.